Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amesema wizara yake inaweka nguvu kwenye jamii katika kuwakinga Watanzania dhidi ya ugonjwa wa malaria kupitia mradi wa afua ya unyunyiziaji wa viuadudu vya Kibaiolojia kwenye mazalia ya mbu utakaofanyika mkoani Tanga kwenye hatua za awali. Mheshimiwa Ummy amesema kuwa afua ya unyunyiziaji wa viuadudu vya Kibaiolojia kwenye mazalia ya mbu utafanyika kwenye halmashauri tatu kote nchini ambazo ni Tanga, Lushoto na Handeni. Na hapa anafafanua zaidi.
Kupitia huu mradi ambao tunadhaminiwa na serikali ya Uswisi kupitia Swiss TPH, watashirikiana sasa na wataalamu wetu katika halmashauri hizi tatu za mkoa wa Tanga kufuatilia. Na ndugu zangu, mradi huu ni wa miaka miwili. Tutaweza kutekeleza afua hii ya kunyunyizia mazalia ya mbu ili tuweze kujikinga na malaria. Kwa hiyo mradi huu ndio utatoa takwimu za kitaifa na uzoefu wa kitaifa. Ili tuue mazalia ya mbu, tunatakiwa kunyunyiza viuadudu vya kibiolojia mara ngapi na wakati gani, na labda matokeo yake yatakuwa ni yapi.
Mradi huo unatekelezwa na Shirika la Maendeleo la Uswizi SDC kwa kushirikiana na Tanzania, ambao utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 14, ambapo balozi wa Uswizi hapa nchini Didier Chassot akaeleza namna watakavyofanya kazi bega kwa bega na Wizara ya Afya kutokomeza ugonjwa wa malaria.
Kama Switzerland tungependa kuona Tanzania isiyo na malaria na tunaamini inawezekana. Hii ndiyo sababu mradi wa Towards Elimination of Malaria in Tanzania umepewa shilingi za Kitanzania bilioni 14 kufanyia kazi bega kwa bega na Wizara ya Afya kupitia NMCP.
Mafanikio ya mradi huu yanategemea sisi wenyewe. Balozi na watu wake wameshafanya ya kwao na wataalamu wake wapo hapa na watakuja tushirikiane nao, lakini huko kwenye ngazi ya Handeni huko, Lushoto huko, Tanga ndani, ni sisi wenyewe. Tunataka Tanga ioneshe mafanikio katika mradi huu ambayo yatachukuliwa nchi nzima.
Mradi huo unatekelezwa na kauli mbiu isemayo naangamiza mazalia ya mbu kudhibiti malaria, ambapo wadau mbalimbali wakaeleza namna walivyoshiriki katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo.
Kwa niaba ya TAPAMA kusema kwamba malaria kuangamiza ni jambo moja, lakini hili la viluilui ni jambo la pili ambalo hapa ndo linaanzia. Tunaua viluilui alafu tunapoteza malaria, lakini hili jambo la viluilui litaendelea iwapo kama jamii hatutoshirikiana pamoja kuweka mazingira yetu kuwa safi. Kila mtaa, watendaji wote wanatakiwa kuhakikisha kwamba mitaa inakuwa safi, maeneo yote yenye madimbwi ya maji yanafunikwa.
Mkoa wa Tanga una maeneo ambayo yana hali zote za maambukizi. Kwa hiyo tukasema tufanye utekelezaji wa afua hii kwenye maeneo ya kila hali ya maambukizi ili tuweze kutoa maelekezo kwenye halmashauri zingine ziweze kujifunza Tanga.
Mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria unahitaji ushiriki wa kila mmoja wetu ili kuweza kufikia lengo la kitaifa la kutokomeza malaria ifikapo mwaka 2030.